Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema
Wakati wote.
Na wakati wote.
Bwana ni mwema.
Natamani tusalimiane, naweza kupunga mkono. Jamani, haleluya. Tunamshukuru sana Mungu wa mbinguni kwa nafasi hii aliyotupatia tena asubuhi ya Sabato ya leo kwa ajili ya kuja katika ibada ya leo. Ni hivyo nipende kuwakaribisha wageni wote pamoja na wenyeji, karibuni sana katika ibada ya Sabato ya leo.
Msalaba wa jeshi la Misri, kiongozi Farao, wapiga mbio kuwakamata wana wa Israeli. Safari yako sasa ni chungu, adui anawafuatilia, wanaona magari ya jeshi, wanaona hofu. Pande zote milima mirefu, kushoto na kulia, mbele yako waona bahari, wapi wakajifiche? Matumaini yanatoweka, mbele yako Bwana kuna kifo, wanaanza kuisonga songa, Musa kiongozi wao. Uwezo wake Tangazo latolewa na Musa, mtu asiogope. Simameni tu mkauone wokovu wake Bwana. Oh, maajabu katika bahari, Mungu anatengeneza njia, kwani kuogopa adui, mkono wa Mungu Wangapi Mungu kakupigania katika maisha yako? Mbona sasa wapiga kelele? Mbona Mungu amenisahau? Imba, imba sasa na kushangilia, ndiye Mungu wa jana na leo, milele na milele ni yeye. Usiogope mabadiliko, imba, imba sasa na kushangilia, ndiye Mungu wa jana na leo, milele na milele ni yeye, usiogope amani. Siku ile tulidhani kuanguka, kuanguka, mikono wake Mungu ndio uliongoza.
Si bahari, milima,
Si tutapita, tutasonga. Haleluya, haleluya, asafiri na sisi.
Siku ile,
Siku ile tulidhani kuanguka, kuanguka, mikono wake Mungu ndio uliongoza.
Si bahari, milima.
Si Tutapita, tutasonga. Haleluya, haleluya, asafiri na sisi. Haleluya, haleluya, haleluya. Asafiri na sisi.
Bwana ni mwema na wakati wote. Napenda kumshukuru sana Mungu kwa nafasi ya pekee ambayo mimi pamoja na ninyi ametuwezesha kuwepo hai. Kama unaweza ukatafakari kidogo, jaribu kuangalia ni wangapi ambao walitamani kuwepo leo lakini hatunao. Umefanya nini cha maana sana kuwazidi wale? Ni neema tu ya Yesu. Kwa hiyo binafsi ninamshukuru sana Mungu. Lakini jambo la pili, ninamshukuru Mungu tena kuwepo katika kanisa hili la Kifuru. Tulikuwa nanyi nadhani ni mwaka juzi kwenye makambi. Nilibarikiwa sana kuwepo na nyie, na nimeona kuna hatua kubwa za maendeleo zimefanyika mahali hapa. Bwana awabariki sana. Mungu awatumie kama vyombo vyake dhaifu, lakini kufanya kazi iliyotukuka kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana awabariki sana. Muda wetu umeenda sana, natamani nianze mapema, mengine tutaongea mchana. Jana tulikuwa na Pastor Manota kwa msiba wa mke wa mchungaji Nawe ambaye tulikuwa naye katika conference hii, baadaye akahamishiwa kusini akifanya kazi kule, kwa yupo Southern Corridor. Mke wake alilala usingizi wa mauti siku kama 4-5 zilizopita. Jana tukiwa kwenye ibada nilishikwa na huzuni sana baada ya kuwaona watoto wadogo waliowaacha.
Bado hawajitambui, hawaelewi lolote. Na moja ya statement aliyoizungumza mchungaji Nawe alisema, sijui atafanyaje kuwalea wale watoto, maana mke wake alikuwa ni msaada mkubwa sana katika kulea watoto. Na ukiangalia katika ulimwengu wetu huu, ulimwengu uliopokonywa maadili na utandawazi, kilinifanya na mimi nikafikiri kwenda mbali zaidi, na nikajisikia huzuni kubwa sana moyoni. Lakini neno la mwisho alilosema, basi ninamwachia yote Mungu. Nawatia moyo watu wa Mungu katika ulimwengu huu tunapopitia changamoto zenye maumivu makali, tukumbuke yupo mwenyewe. Waimbaji wametukumbusha wakati Israeli akitoka Misri alipofika katika bahari ya Shamu, na kulikuwa hakuna jambo lolote la kufanya, hawawezi kurudi nyuma. Nyuma kuna majeshi ya adui Farao pamoja na majeshi yake wapanda farasi na vita vyote vya kisasa vya wakati huo, silaha zote za wakati huo. Israeli yeye ana marungu tu na fimbo zake mkononi ameshika, anatembea. Mbele hawezi kwenda kwa sababu bahari ya Shamu ipo mahali hapo, hawezi kuvuka. Kushoto hawezi kwenda, kuna mwamba mrefu umepanda juu juu kabisa. Kulia hawezi kwenda, na kwenyewe kuna mwamba mrefu umepanda juu kabisa, hawezi kuparamia pale. Hata kama wanaweza kuparamia mashujaa wako ni wawili watatu tu, lakini jeshi kubwa la Israeli yote karibu watu milioni 2 na point juu wasingeweza kuparamia ule mwamba na kuvuka. Watu wakaanza kupiga kelele na kulia. Waimbaji wametukumbusha. Mungu akawaambia Musa, una nini? Akasema, nina fimbo, piga maji. Maji yakapigwa, njia ikapatikana. Nawatia moyo watu wa Mungu, hata katika kipindi hiki tunapokumbana na changamoto za kila namna, Bwana anasema tumwangalie yeye, atatupa njia ya kutokea. Hakuna jaribu linaloweza kuja ambalo tusiweze kulishinda. Mchana wa leo ninatamani sote kwa pamoja tujikumbushe tumaini letu kuu lenye baraka, tumaini letu kuu lenye baraka, tumaini ambalo leo wakati dunia na wakazi wake na kila kitu, hata wanyama wamekata tamaa, hawajui kesho itakuwaje. Nataka tupate kujikumbusha tumaini kuu lenye baraka, tumaini linaloweza kutupatia nafasi ya kupiga hatua kwenda mbele. Katika fungu letu kuu, fungu elekezi, neno la Mungu kitabu cha Tito linasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Ndio sababu kanisa letu tangu ngazi ya juu kabisa ya kiulimwengu, yaani General Conference, mpaka kushuka huku kwetu chini tulioko, tuna kauli mbiu kubwa katika kipindi cha miaka 5 hii inayosema Integrated for Mission, Grounded in the Bible, Focused on the Mission. Fungamana katika utume, tujikite katika neno lake, katika Biblia, tulenge katika utume wake.
Inaweza isiwe tafsiri sahihi, lakini bado tunatafuta tafsiri ya maneno hayo sahihi, kwamba katika kipindi hiki ambapo dunia imeingia katika shida na tabu na matatizo mengi ya kutosha, bado tunatakiwa tufungamane katika utume wake, tujikite katika neno lake. Biblia hii takatifu ndio neno lake pekee litakalotupatia matumaini ya kutosha, lakini tunapojikita hapo, tulenge katika utume wake. Ndio sababu sasa tuna neno linalosema One Voice 27 Mission for All, sauti moja 27, utume kwa wote. Sauti moja 27 maana yake nini? Maana yake mwaka 2027 ni mwaka ambao dunia nzima katika kizazi hiki tutakuwa tunaweka kumbukumbu katika historia ya kizazi hiki cha wanadamu miaka 2000 tangu yule aliyeleta ukombozi katika dunia hii alipobatizwa katika mto wa Jordan. Yesu Kristo miaka 2000 iliyopita alibatizwa katika mto Jordan mwaka wa 27 ambao utatimia miaka 2000 itatimia mwaka kesho. Na kwa hiyo kanisa limeweka nguvu na msisitizo kwamba kila mmoja tu, wote kwa pamoja tuwe na sauti moja, sauti moja ya 27 kupeleka utume kwa kila mtu. Na utume wetu si mwingine, ni wa matumaini, matumaini makuu, tumaini la pekee ambalo ni kuja kwa Yesu. Neno la Mungu katika kitabu cha Isaya sura ile ya 59, sorry, sura ile ya 25 aya ile ya 9, sura ya 25 aya ile ya 9, sura ya 25 aya ile ya 9, neno la Mungu linasema, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Tufumbe macho tuombe. Baba, saa imefika tena, watoto wako na binti zako tunahitaji kusikia sauti yako ikinena kwenye mioyo yetu. Roho wako Mtakatifu akitupatia tafakari ya pekee. Na mimi niko hapa, unisaidie Bwana, nitumie tu kama chombo, lakini neno lako hili lipate nafasi katika mioyo yetu. Roho wako Mtakatifu atuandae kwa ajili ya utume wako, lakini kubwa kuliko yote atuandae kwa ajili ya umilele. Kwa jina lako Yesu, amen. Tujikumbushe tumaini lenye baraka kuu. Mara baada ya tabu ya Yakobo kukamilika, itakuwa inakamilishwa na tukio la usiku wa manane. Inaweza kuwa ni kitendawili. Wale tunaosoma unabii kwa makini, hizi siku, haya matukio yanayotukia baada ya tabu ya Yakobo hayako mbali sana, yako karibu. Labda nikupe tu matumaini kwamba muda si mrefu kuanzia sasa, muda si mrefu, ni lini sijui, ila muda si mrefu, muda si mrefu kuanzia sasa, amri ya Jumapili itatangazwa. Halo? Halo? Muda si mrefu Kuanzia sasa amri ya Jumapili itatangazwa. Lini sijui, ila muda si mrefu. Na dalili na ishara zinaonyesha tu, na Mungu wakati fulani anafungua mambo kuonyesha tu kuambia wanadamu kwamba sasa wakati unakaribia. Na nimeshuhudia kipindi cha hivi karibuni, ndani ya miezi mitatu hii, kuna mambo yanakwenda kwa kasi sana kiasi cha kwamba hata nasema kama kanisa tunachelewa, hatufanyi kile ambacho tunatakiwa kukifanya. Lile taifa lenye mfano wa mwana kondoo, yule mnyama mwenye mfano wa mwana kondoo, mwenye pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Nikisema hivyo si mnaelewa wale mnaosoma unabii. Juzi juzi hapa ameonyesha uwezo wake mkubwa, na kwamba kwa kweli unabii uliokuwa ukizungumzwa ni sahihi kabisa, ulikuwa unamlenga yeye. Na muda si mrefu amri ya Jumapili itatangazwa. Je, tumefanya kazi yetu ile tuliyopewa, ule utume tuliopewa tumeutekeleza? Chukua nafasi yako kama muumini Mwadventista wa Sabato, fanya sehemu yako katika kipindi hiki. Fungamana na kanisa na washiriki na familia wote tulio humu ndani, tufanye kazi ya utume. Kazi nyingine zile tunazoona zinafanyika si kazi za utume. Tufanye kazi ya utume, tuambie watu habari njema, wakae tayari kumpokea Kristo anapokuja mara ya pili. Si mnaona Marekani anavyochafua dunia? Si mnamuona anavyochafua dunia? Hiyo ni ishara kwamba yeye ndio bwana mkubwa, na muda si mrefu ataungana na ile mamlaka kuu ya mnyama na watatangaza amri ya Jumapili. Tujiandae, na kujiandaa kwetu ni kutumika. Tufungamane, tufanye kazi ya utume, tusilenge kitu kingine chochote, tusilenge kitu kingine chochote, tulenge kuambia watu habari njema. Kwa hiyo tabu ya Yakobo itakapokuwa inakamilishwa itakuwa ni usiku wa manane. Usiku wa manane ndio usiku ambao Mungu amepanga kuwaokoa watu wake, watu wake ambao wamekuwa wakilia, wakiangamizwa, wakipata shida, wanapata vifo, wanapata magonjwa, hawana tumaini, kila wakienda huku ni tabu. Sasa wokovu unafika, tumaini lile lenye baraka, tumaini kuu Mungu analileta katika kipindi hicho. Waovu watakapokuwa wakiwadhihaki, mara watashangaa, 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 mambo yanabadilika. Unajua itakuwaje? Roho ya unabii inasema wakati amri ya Jumapili itakapokuwa imetangazwa na wale watakaoonekana wameendelea kushikilia msimamo wao na kukataa kufuata yale mambo mengine na mapokeo ya kibinadamu, watatangaziwa kuuawa. Katika pigo la pili, pigo la tatu, mambo yatakwenda tofauti, na mambo yatakapokuwa yameharibika, sasa ndipo wataingia katika shida na matatizo makubwa. Wakati watakapokuwa wametangaziwa kuuawa, watakuwa wanakimbia, huyu anakimbia huko, huyu anakimbia huko. Sasa usiniulize kwamba itakuwaje, mbona kama dunia yote ni kijiji, watakimbilia wapi mahali ambapo watakapojificha? Mimi sijui, Mungu anajua, ila watakimbia. Roho ya unabii inasema watakimbia kwenda kujificha. Watakapogundulika kwamba wako hapo, ndipo waovu watakapokuwa wakiwazingira na kutaka kuwaua.
Watakapokuwa wakiwanyoshea mapanga yao, silaha zao, Roho nabii nasema zitageuzwa kuwa nyasi, zitageuzwa kuwa hazina nguvu, na kwa hiyo hawataweza kufanya hivyo. Maana yake ni hii, kwa sababu watakapokuwa wakikimbia, jeshi la malaika kutoka mbinguni litakuwa limewazingira. Hakuna mahali ambapo muovu na majeshi ya uovu yatakapopenya kuwafikia, na kwa sababu hiyo hawataweza kuwafikia. Watakapokuwa wakiendelea kuwadhihaki kwamba tumewapata sasa, mnaona ninyi sasa tuko tayari kuangamiza ninyi, sio mnajifanya ninyi kichwa kubwa, hamtaki kuelewa, hamtaki kusikiliza, hamtaki kufuata maelekezo ya mamlaka iliyopo, sasa tunawaangamiza. Ndipo watashangaa katika usiku huo wa manane, jua litaonekana liking'aa kwa nguvu nyingi, na mwezi utatulia. Wakati waovu wakishangaa kioja hicho, lakini watakatifu watakuwa wanafurahi, maana dalili ya kuokolewa kwao imekaribia. Ishara ya maajabu itakuwa ikifuatana nao kwa haraka sana. Kila kitu kinaonekana kimegeuzwa kutoka katika kawaida yake. Mito inakoma kutiririka, chemichemi zinakoma kububujika, mbingu zinatanda mawingu, mawingu mazito meusi yanayogongana huku na kule. Na wakati hayo mambo yanaendelea, mara wanaona mahali fulani kuna nafasi, kapenyo kadogo kadogo ambako kanaonyesha utukufu wa utulivu fulani, na mahali hapo sauti ya Mungu inatoka kama maji mengi ikitikisa mbingu na nchi. Wakati huo waovu wanasikia kama radi na mingurumo ya kila mahali, miamba inapasuka, tetemeko la nchi kuu linatokea na makaburi yanafunguliwa, na wale waliokufa katika imani ya ujumbe wa malaika watatu, wakiitunza na kuiheshimu Sabato, wanaondoka makaburini wakiwa na utukufu, utukufu wa pekee, na wanainuka wapate kulisikia agano la amani ambalo Mungu anataka kufanya na wale walioshika amri zake. Mbingu inafunguliwa na kufungwa, ghafla inafunguliwa na kufungwa, msukosuko unatokea, milima inatikisika. Inapotikisika inakuwa kama mainzi. Mshawahi nzi wanavyokimbia kimbia kutoka kwenye kinyesi? Milima inatikisika, inakimbia kimbia huku, inakuwa kama mainzi yaliyoruka na kupeperushwa na upepo, inatupa miamba huku na huko. Bahari zinachemka kama maji yaliyo katika mtungi, na inatupa mawe huko na huko katika nchi kavu. Hiyo ni sauti ya Mungu itakayokuwa ikitangaza saa ya kuja kwa Yesu na kutoa agano lake la milele kwa watu wake, akiyatamka maneno machache na akanyamaza kidogo. Maneno yake yalipokuwa yakienea katika dunia nzima, inaonekana kama mwangwi wa aina fulani ambao uliendelea kutikisa mawingu, kutikisa ardhi. Watu wa Mungu walisimama na macho yao wameyakaza juu, wakiyasikiliza maneno yenye utukufu, maneno yenye baraka yakitoka kinywani mwa Mungu, yanasikika duniani kote kwa sauti ya ngurumo. Maneno hayo wanayasikia watakatifu tu. Waovu na wale wengine wote wasiopenda neno la Mungu, wasiotii amri za Mungu, wanaona kama ni ngurumo za radi na tetemeko kubwa. Utakuwa ni wakati wa kutisha kabisa. Nabii wa Mungu anasema kilikuwa ni kipindi cha kutisha kabisa. Ndipo Mara ya baada ya maneno hayo, watakatifu watakaokuwepo watapaza sauti zao wakisema, utukufu, haleluya, utukufu, haleluya, utukufu, haleluya. Wakati nyuso zao zikiangazwa na utukufu wa Mungu, ziking'aa na utukufu kama uso wa Musa alipotoka kule mlimani, akishuka kutoka katika mlima Sinai alipopokea zile mbao mbili za mawe. Waovu hawataweza tena kustahimili kuangalia huo utukufu, na wale wote waliomheshimu Mungu na kuitunza sabato yake walipobarikiwa na mbaraka huo usiokuwa wa mwisho, kukawa na shangwe, kutakuwa na shangwe kuu, ushindi juu ya mnyama na sanamu yake. Ndipo miaka 1000 itaanza rasmi, yaani miaka ile ya kupumzika kwa nchi. Nabii anasema, naliwaona watumwa waliomcha Mungu wakiondoka katika ushindi, wakishangilia, wakiondoa minyororo walioshika, minyororo ya vifo, minyororo ya mauti, minyororo ya unyonge, wakianza maisha mapya ya mapumziko ya miaka 1000. Wengine walionekana wakipewa mbawa, wakiruka, na wakati huo mabwana zao, viongozi wao, waovu wote ambao hawakuwa katika ile sehemu walikuwa wanatatanishwa wasijue la kufanya, kwa maana waovu hawataweza kufahamu nini Mungu amesema na nini kinachoendelea. Ndipo wingu jeupe kuu litaonekana kwa mbali likija, akiwa ameketi mwana wa mfalme, mwana wa Adamu. Wingu hili lilipoonekana kwa mbali sana, lilionekana kadogo. Malaika wa Bwana anamwambia nabii kwamba hiyo ilikuwa ni ishara ya mwana wa Adamu anakuja. Na wingu lilipokuwa likiendelea kushuka na kukaribia dunia, nabii anasema tuliweza kuuona uzuri na utukufu kamili wa Yesu alipokuwa anaondoka pate kushinda na kujitwalia watu waliowakomboa. Jeshi la malaika, malaika watakatifu wenye taji zinazong'aa katika vichwa vyao wakiwa wamefuatana naye. Kwa kweli hakuna lugha yoyote ya kibinadamu inayoweza kusimulia fahari hiyo tunayoitazamia, fahari ya kuja kwa Yesu akituletea tumaini kuu lenye baraka, tumaini ambalo tunasubiri la kuondoa shida na changamoto hizi ambazo tunazisikia leo. Ni wakati ambapo tarumbeta ya Bwana itakapokuwa ikilia na wafu wakifufuliwa na sisi tukiungana pamoja nao kumlaki Bwana hewani anapokuja mara ya pili. Wingu lile la ajabu ambalo lilikuwa ni jeshi la malaika liliendelea kukaribia dunia hii. Nabii anasema hata tuliweza kumwona Yesu mwenyewe dhahiri na uso wake. Sasa ilikuwa tofauti na kipindi kile. Sasa hakuvaa taji ya miiba, maana yake hatavaa taji ya miiba tena, bali atavaa taji ya utukufu, taji yenye heshima, taji ya kifalme. Natamani sana kuwepo katika siku hiyo. Natamani sana kuwepo katika siku hiyo. Tumaini lenye baraka, tumaini litakalovunja ngome zote za Ibilisi, tumaini litakalotuletea faraja kuu ya milele. Katika vazi lake nabii alimuona, katika vazi lake na katika paji lake la uso limeandikwa jina, Mfalme wa Wafalme Na Bwana wa mabwana. Haleluya! Huyu anayekuja, anayetuletea tumaini lenye baraka ni yule ambaye ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Natamani sana kumwona siku hiyo. Natamani sana kumwona siku hiyo. Nabii anasema uso wake uling'aa kama mwangaza wa jua wakati wa adhuhuri, macho yake yalikuwa kama mwako wa moto. Hivi jua la adhuhuri linaloangaza, mmewahi kutazama? Umewahi kudiriki kuangalia? Bahati mbaya leo kuna mawingu, nikawaambia mtoke hapo muangalie jua la adhuhuri, mwanga wake unang'aa, wala huwezi kuona ile nyonzi yake kutoka asili yake inapotokea, maana macho yako yanahafifishwa. Sasa mwanga wake huyo mwana wa Adamu katika huo usiku wa manane aliyoupanga Bwana kuwakomboa, kuleta tumaini lenye baraka, utang'aa, uso wake utang'aa kama jua, mwangaza wa jua wakati wa adhuhuri. Macho yake yalikuwa kama mwako wa moto, na miguu yake ilionekana kama shaba iliyo safi sana. Sauti yake ilisikika kama sauti ya vinanda vingi. Dunia ikatetemeka mbele yake, mbingu zikaondolewa kama ukurasa unavyokunjwa, na kila kilima na kisiwa kikahamishwa kutoka mahali pake. Oh, wengine wanakosa tumaini lenye baraka. Wakati mambo hayo yakitokea, tumaini kwao halipo. Sasa kinachotokea ni hiki kilichoko katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 6 mstari ule wa 15 mpaka 17. Ufunuo sura ya 6 mstari wa 15 mpaka 17. Neno la Mungu linasema, na wafalme wa dunia, wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu na kila mtumwa na muungwana, wakajificha katika pango na chini ya miamba ya milima, wakiiambia milima na miamba, twangukieni, tusitirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwana kondoo. Kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yao imekuja, naye ni nani awezaye kusimama? Nani anayeweza kusimama? Wale wakaidi, wale wanaopuuza, wale wenye kiburi, wale wenye jeuri katika kumwabudu Mungu wa kweli, katika kukubali kushika amri za Mungu na maelekezo yake ya ibada na mafundisho yote ambayo tunafundishwa kuelekezwa namna ya kumwabudu Mungu wa kweli, watakimbia. Ni wale ambao muda kitambo tu kilichopita walikuwa wamewazingira watakatifu wa Mungu wakiwa na silaha zao, silaha za maangamizi, wakitaka kuangamiza. Sasa wanakimbia, wanasema miamba tuangukie, maana wao hawana tumaini lenye baraka. Lakini watakatifu wana tumaini lenye baraka. Ninatamani sana wewe na mimi tuwe watu wenye tumaini lenye baraka, maana Bwana anakuja kwa ajili yetu. Bwana apewe sifa sana. Na wakati huo ndipo hao wanaposhikwa na hofu kubwa, wanasikia sauti za watakatifu zikipigwa, zikipaza kwa nguvu na kwa furaha, huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea, atusaidie, maana ninyi mlituzunguka kutuangamiza, lakini sasa huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngojea atusaidie. Tumaini lenye baraka. Natamani sana kuliona tumaini hilo, natamani sana. Petro, waraka wa Petro wa kwanza sura ile ya kwanza mstari ule wa 3, neno la Mungu linasema, na ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu. Tumaini hilo, tumaini lenye baraka haliji hadi tumefungamana wote hapa katika utume, hadi wote tumejikita katika neno lake, neno la Mungu, hadi wote tulenge kwenye utume wake kuwafikishia habari njema hao wanaoangamia bila kujua. Ndugu zangu na rafiki zangu, nipo pamoja nanyi wiki hii. Nipo pamoja nanyi wiki hii kwa ajili ya kukumbushana wito wetu wa kutangaza ujumbe wa malaika watatu. Katika juma hili lote tutaangalia namna tunavyoweza kufungamana kwa ajili ya utume. Katika juma hili lote tutaangalia namna gani tushirikiane, namna gani tuondoke, namna gani tujikite katika neno lake, namna gani tutangaze habari njema ya kurudi kwa Yesu mara ya pili. Masomo yetu ya uwakili ya juma hili yatatukumbusha tunavyoweza kulenga kwenye utume wake, kulenga kile ambacho Mungu anahitaji tukifanye na sisi tuhusike katika kukifanya ili utume wake ufike mahali ambapo unatakiwa kufika. Na baada ya hapo tutangaze kwamba tumaini lenye baraka liko karibu kutufikia. Ndipo tumaini letu lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Yesu Kristo, Mungu mkuu na Mwokozi wetu. Na hapa ndipo tutakaposema huyu ndiye Mungu wetu tuliyemngojea atusaidie. Niwaulize, wangapi wanaungana nami katika juma hili tunalolianza leo? Tukumbushwe wajibu wetu wa utume wake. Wanaosema Mungu utukumbushe wajibu wetu wa utume wako, ili hili tumaini lenye baraka litufikie kwa wakati wake, na sisi tuwe tayari kuungana pamoja nawe. Siku ile tuseme kwamba huyu ndiye Mungu wetu, ndiye tuliyemngojea atusaidie. Wangapi wanasema na mimi niko tayari juma hili tuungane kukumbushwa habari ya utume? Unaweza kusimama pamoja nami? Kama hauko tayari usisimame, simama tu. Yule ambaye yuko tayari juma hili afike mahali hapa, tukumbushwe wajibu wa utume wetu, kazi ambayo iko mbele yetu inatungojea tuifanye. Siku ile majina yatakapokuwa yanaitwa, na sisi tuwemo tukisubiri hilo tumaini lenye baraka. Tarumbeta ya mwana itakapolia mara, milele itapopambazuka. Majina yaitwapo Kuondoka huru kaburini
Wakati tunasubiri kuimba beti la mwisho, huenda nitoe wito huu tena. Je, miongoni mwetu kuna mtu anasema ninahisi, dhamiri yangu inahisi sijafungamana vya kutosha na Kristo na kutangaza habari zake njema, na kuna jambo linalonisumbua katika jambo hili, ninahitaji leo kujisalimisha kwake. Nataka niweke mikononi mwa Kristo na aweze kunipatia nguvu za kuweza kufungamana naye kwa ajili ya utume wake. Ikiwa mtu wa namna hii yupo, wakati tunaimba beti la mwisho, utakuwa unatembea taratibu unakuja hapa, tutafanya maombi maalum kwa ajili yako. Lakini mtu wa pili, ikiwa unaona umetanga mbali maisha yako huko, huenda labda haukuwa mmoja wa waumini katika kanisa letu, na sasa unataka kujiunga na kanisa hili kwa kufanya ushirika na Kristo kwa kubatizwa, na wewe pia utatembea, wewe utakuja ngazi ya pili kutoka hapa juu. Tunaanza kuimba beti la mwisho. Tutende kazi kwa Yesu mchana kutwa kwa bidii, tutangaze kote pendo lake kuu. Nayo kazi itakapotimika hapa chini, majina yaitwapo liwepo. Njoo, tembea, tembea.
Ninyi mliotoka kuja hapa mbele, Mungu awawezeshe mahali pale ambapo bahari ilikuwa haiwezi kuvukwa, nyuma kuna maadui, kushoto na kulia kuna miamba, awape fimbo ya kupiga maji muvuke changamoto hiyo. Nitamuomba Mchungaji Manota apate kuwaombea watu wa Mungu hawa na kuwaweka wakfu.
Wale ambao hatuna changamoto sana, tutashuka magotini kwa Bwana na wengine mtaketi kama na changamoto ya magoti, halafu utaomba kwa Bwana. Katika safari zetu na kazi zetu, Bwana ulikuwa pamoja nasi, ndio maana tuko hapa. Jina lako Bwana litukuzwe. Kwa unyenyekevu mkubwa tumeshuka miguuni pako, tukikiri ya kwamba Mungu wetu, peke yetu pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Hata maneno haya mazito ya kutukumbusha habari ya ukombozi wetu hatuwezi kuyaishi kwa nguvu zetu. Tunakuja kwako Bwana, utupokee. Pale ambapo tuna udhaifu na unyonge, wakati mwe Bwana tumekutenda dhambi na makosa na maovu, mchana wa leo tunakuja kwako Bwana, utupokee, kututakasa, utujaze Roho wako Mtakatifu, umba upya mioyo yetu Mungu wetu, utushike mkono Baba. Kila mmoja anazungumza. Mungu uonayo, unayeona hata yaliyo sirini, unayajua tunayoyapitia, unajua maumivu yetu. Bwana, kila ombi la mtoto wako tulilolileta mchana wa leo, Bwana utupokee kwa huruma. Bwana ukaturehemu, na Bwana tunakusihi ukatujibu sawa sawa na mapenzi yako. Wagonjwa wa muda mrefu na wa muda mfupi ambao wameumia, wamekuja kwako wakitamani uponyaji, ninakusihi Baba, kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, uwatazame kwa huruma, uwapatie uponyaji. Utakaoona vema kwa maombi haya wapone na wapone kwa jina la Yesu. Utakaoona vema kwa mikono ya madaktari na matabibu, fungua mlango wakapate matibabu sahihi, wakapone, na jina lako likatukuzwe. Wanaoomba kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya waume zao, kwa ajili ya wake zao, kwa ajili ya watoto wao, kwa ajili ya kazi zao, Baba utusikie ukatutendee. Na mengine yoyote yaliyoko kwenye mioyo yetu wewe unayajua, tunaleta kwako Bwana, ushughulike nayo, na baada ya kumetenda, sifa, heshima na utukufu virudi kwako. Sasa niseme nini Baba? Maneno haya ambayo tumeyasikia yatupe nguvu ya kusonga mbele katikati ya changamoto za dunia hii, tusimame na Bwana uwe pamoja nasi. Mbariki Daktari Mwaibasa, mtie nguvu, mpe afya njema, mpe neema anapokuwa akisimama hapa kwa muda wa juma zima. Baba, tumemwombea, mtumie upendavyo wewe. Nasi pia Bwana tupatie nafasi Pale itakavyokupendeza Bwana, tunakusihi tupatie nafasi ya kuja kulisikia neno lako. Neema na baraka tumeziomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.